Sahaba mwingine radhiallahu anhu alikuwa anakula chakula, lakini anakula kwa mkono wa kushoto, na Allah amesema atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume. Sahaba alipokuwa anakula mkono wa kushoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usitumie kulia mkono wa kushoto, kulia kwa mkono wa kulia. Sahaba huyu akakataa. Tunasema hivyo tujifananize utukufu ulioko baina yetu sisi na masahaba, na Allah anapofanya anayoyafanya baada ya masahaba wa kukataa, nini kinatokea? Sahaba anaambiwa na Mtume, tumia mkono wa kulia katika kula. Yeye akakataa kwa kisingizio, mimi nimezoea kulia mkono wa kushoto, akayakataa ya Mtume. Matokeo yake mkono wake ulikuja ukaparalyze pale pale, ule mkono anaotumia kushoto ukaparalyze pale pale, akawa sasa hawezi tena kuutumia. Atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume.